Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na audio yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu maradhi ya kughafilika. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Anbiya aya ya kwanza, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imewakaribia watu hisabu yao, nao wamo katika mughafala, wameghafilika na wanapuuza. Dada zangu katika imani, haya maradhi ya kughafilika ni maradhi yanayosababishwa na nafsi yenye uadui kwa mwanadamu. Ndipo saa Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratu Yusuf aya ya 53, baada audhu billahi minashaitani rajim, wama ubarri'u nafsi inna nafsa laammaratun bisuu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim, nami sijitakasi nafsi yangu, kwa hakika kila nafsi ni yenye kuamrisha sawa nini? Ni yenye kuamrisha sawa maovu, isipokuwa ile ambayo Mola wangu amerehemu. Hakika Mola wangu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kadhalika amesema mmoja wa wanavyuoni, an-nafsi akhbat min alfi shaitan. Mmoja kati ya wanachuoni amesema, yani scholar amesema, nafsi ni kitu kiovu zaidi ya mashetani alfu. Dada zangu katika imani, nafsi hii ndiyo huwaghafilisha baadhi ya watu wasikumbuke kuwa kuna siku kati ya masiku watakutana na Mola wao na kuadhibiwa katika sakratul maut, kaburini na hata siku ya Kiyama. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ma'arij aya ya 6 hadi ya 7, baada audhu billahi minash shaitani rajim, innahum yarawnahu ba'ida wanarahu qariba, kwa hakika wao wanakiona kiko mbali hicho kiama, nasi tunakiona kiko karibu. Allah subhanahu wa ta'ala alitoa onyo ndani ya Qur'an hasa kuhusu akhira, siku ambayo ni siku ya majuto kwa watakaoishi katika hali ya kughafilika wakajisahau kabisa kufanya maandalizi kwa kutenda yaliyo mema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, Suratu Maryam aya katika yani Suratu Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa andhirhum yawma alhasrati idh qudiya al-amru fi ghaflati wa hum la yu'minun, na waonye siku ya majuto itakapokatwa amri, nao wamo katika ghafla, wameghafilika wala hawaamini. Dada zangu katika imani, miongoni mwa sifa mbaya kabisa, sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamezisema kwa ubaya, ni sifa ya mtu kughafilika. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuwahusu makafiri katika Suratu Ar-Rum aya ya 7, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun, wanajua hali ya dhahiri ya maisha ya dunia na wameghafilika na akhira. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu Firaun katika Suratu Yunus aya ya 92, baada audhu billahi minashaitani rajim, falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka ayatan, leo basi tutakuokoa kwa mwili yani wako, ili uwe ishara kwa ajili ya walio nani, Ajili ya walio nyuma yako. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, na hakika watu wengi wameghafilika na ishara zetu. Ili kuonyesha dada zangu katika imani, kughafilika ni jambo baya kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza mtume wake juu ya kughafilika pale aliposema katika Suratu Al-Araf aya ya 205, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahra min alqawli bilghuduwi wal aswal, na mkumbuke Mola mlezi wako katika nafsi yako, kwani unyenyekevu na hofu bila shaka ya kupiga kelele. Yani mkumbuke Mola wako katika yani nafsi yako kwa unyenyekevu na hofu, bila ya kufanya nini? Bila ya kupiga kelele kwa kauli asubuhi na jioni. Wala takun minal ghafilin. Mwisho anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake, wala usiwe miongoni mwa walioghafilika. Dada zangu katika imani, pia kuna wakati kughafilika huwa ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa mja wake aliyedumu katika maasi muda wote na siku zote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu An-Nahl aya ya 108, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim wa sam'ihim ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. Hao ndio Mwenyezi Mungu ameziba nyoyo zao na masikio yao na macho yao, na hao ndio walioghafilika. Ndiposa dada zangu katika iman, watu sampuli hii Allah subhanahu wa ta'ala akawapa onyo juu ya adhabu ya moto ambao umeandaliwa kwa watu sampuli zao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-A'raf kuhusu adhabu hiyo, aya ya 179, anasema Allah, walaqad dara'na lijahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal'an'ami bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tumemuumbia Jahannam, tumeiumbia Jahannam majini wengi na watu. Wana nyoyo lakini hawafahamu nazo, na wana macho lakini hawaoni nazo, na wana masikio lakini hawasikii nazo. Hao ni kama wanyama, bali wao ni wapotovu zaidi, na hao ndio walioghafilika. Dada zangu katika imani, uzuri ulioje kwa kila anayefuatilia ujumbe huu mzito kabisa, akajiona na kuona yeye yuko katika kundi gani. Yaani ni bora zaidi mtu kufuatilia sana na kujijua na kujitambua. Je, yuko katika kundi la waja wema au yuko katika kundi la waja waovu? Na ikiwa atabaini au atatambua kuwa yupo katika kundi nzuri na bora, basi amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, aseme alhamdulillahi rabbil alamin, na muombe zaidi ya hayo. Na ikiwa yupo katika kundi mbaya, yani kundi la walioghafilika, basi na amke afanye istighfar, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na aweke nia ya kurudi katika twaa, yani katika uchamungu ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Dada zangu katika imani, hebu tuangalie aina za kughafilika. Dada zangu katika imani, aina za kughafilika ni tatu.
Aina ya kwanza ya kughafilika ni mtu kughafilika na yani kutotubia juu ya makosa yake ambayo kwamba yani anafanya kila wakati. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Tahrim aya ya 8, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aina ya kwanza ya kughafilika, yani ya mtu kutotubia juu ya makosa yake na akaendelea na yale makosa na akarudia akarudia yale makosa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, tubuni kwa Allah toba ya kweli, huenda Mola wenyu mlezi akawafutieni maovu yenyu na akakuingizeni katika pepo zipitazo mito kati. Na siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha, yani atamdhalilisha nabii na waumini, yani ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatamdhalilisha, yani hatamdhalilisha nabii na waumini pamoja naye. Nuru siku hiyo yao itakuwa inakwenda mbele yao na pande zao za kulia, huku wakisema, Mola wetu mlezi, tutimizie nuru yetu na utughufirie, hakika wewe ni mwenye uwezo juu ya kila kitu. Dada zangu katika imani, ninawahusia na kuhusia nafsi yangu tutambue kwamba baadhi ya mambo yenye kuokoa siku ya Kiyama ni mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na dhambi yote. Na pia tufahamu kuwa toba ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake walio dhaifu na wasioepuka kufanya dhambi. Allah subhanahu wa ta'ala amewaraghibisha waja wake kufanya toba kutokana na nini? Na madhambi wayafanyayo, na akawaahidi kuwapokelea yani toba yao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nur aya ya 31, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, na nyote tubieni kwa Allah enyi waumini, ili mfanye nini? Ili mpate kufaulu. Dada zangu katika imani, tuangalie aina ya pili ya kughafilika. Aina ya pili ya kughafilika naye ni kughafilika katika kuwarejeshea watu haki zao, ambao kwa mfano mtu amewadhulumu. Mtu anaghafilika, hataki, anakuwa kiburi, anakuwa jeuri, hataki kurudisha haki za wale ambao kwamba amewadhulumu katika zile haki zao. Hii ni aina ya pili ya kughafilika. Dada zangu katika imani, dhulma ni jambo baya ambalo lina hatari sana katika maisha ya dunia na baya zaidi katika maisha ya akhera kwa watu wasiotubia na kurejesha haki za watu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yudkhilu man yashau fi rahmatihi wadh-dhalimina a'adda lahum 'adhaban alima. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema humwingiza amtakaye katika rehema zake, na wenye kudhulumu amewawekea adhabu iliyochungu. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoripotiwa na Imam Muslim kupitia kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atadaruna malil muflis? Aliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wake, je, mnamjua ni nani muflis? Qalu almuflis fina man la dirham lahu wala mataa.
Akasema, au wale masahaba wakasema, yani wakasema maswahaba kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yani almuflis ni miongoni mwetu yupo yani yule asiyekuwa na pesa wala chochote katika yani mapambo ya dunia. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal muflis min ummati, yani hakika almuflis huyu ni katika umma wangu. Man yati yauma alqiyama, atakuja siku ya Kiyama, biswalati wasiyam wazakat, akiwa ameswali swala zake na zaka ametoa vizuri na saumu amefunga vizuri. Wayati waqad shatama hadha waqadhafa hadha, na atakuja akiwa amemtusi huyu na amemsingizia huyu na huyu kidhulma tu. Wa akala mala hadha wa safaka dama hadha, na atakuja pia siku ya Kiyama akiwa amekula mali ya huyu na huyu kiharamu na amemuua huyu na huyu kidhulma tu. Wa dharaba hadha, na pia atakuja siku ya Kiyama akiwa amempiga huyu na huyu tu bure. Fayuti hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, yani amali zake zote nzuri zile alizofanya katika kufunga saum, kutoa zaka na kuswali, zote hizi amali zote zitapewa wote aliowadhulumu kwa njia moja au nyingine. Fa in faniyat hasanatihi qabla an yuqda ma alayhi, na ikiwa matendo yake mema yote yataisha kwa kupewa wenye haki haki zao kabla hajahukumiwa, ukhidha min khatayahu thumma turiha fi nnar, yani dhambi zake zote aliyowadhulumu atapewa yeye mwenyewe dhambi hizi, kisha atatupwa katika moto. Dada zangu katika imani, tuangalie mwisho mbaya ulioje katika aina hii ya kughafilika. Nini kughafilika? Katika kuwarejeshea watu haki zao, watu ambao kwamba mtu aliwadhulumu. Dada zangu katika imani, tuangalie aina ya tatu ya kughafilika. Na katika aina ya tatu ya kughafilika ni mtu kughafilika kuhusu akhera yake. Yaani anaishi duniani akijua ataishi milele na milele, milele na milele. Yaani anasahau kuwa kuna siku kati ya masiku atafanya nini? Atarejea kwa Mola wake na atahesabiwa siku ya Kiyama katika matendo yake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala tena, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imewakaribia watu hisabu yao na wao wamo katika mughafala, wameghafilika na wanapuuza. Dada zangu katika imani, tahadharini, yani tutahadhari sana na haya maradhi ya kughafilika, kwani itakachokuja kukithiri ni majuto ambayo hayatomfaa tena mtu hata kidogo, tena majuto ambayo hayana mwisho. Na tutambue kwamba sisi sote tutambue kwamba marejeo yetu ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na starehe ya dunia ni starehe ya kuja na kuisha. Dada zangu katika imani, na pindi mauti ikimfikia mtu au ifikiapo mtu, kuwa na yakini sasa mauti yamemfikia baada ya ile kughafilika yote, sasa huzinduka pale wakati wa mauti imemfikia, na hali hiyo yani huanza kujutia mtu kutaka kurejea duniani ili atubie na kufanya yaliyo mema, jambo ambalo haliwezekani na likamfanya ni mwenye kujutia daima. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mu'minun aya ya 99 hadi 100, anasema hatta idha jaa ahadakumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'mala salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Atasema mtu pale atakapofika katika sakaratul maut, atasema mpaka yatakapomfikia mja wao, yani mauti, husema Mola wangu mlezi nirudishe ili nitende mema sasa badala ya yale niliyoacha. Wapi?
Hii ni kauli aisemayo yeye tu, na nyuma yao kipo kizuizi mpaka siku watakapofufuliwa. Na wale ambao hawakujishughulisha na utoaji wa sadaka katika uhai wao, pia watasema kama ilivyokuja ndani ya Quran katika Suratul Munafiqun aya ya 10, pale watakapofika katika sakaratul maut watasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Watasema wale ambao hawakujishughulisha na sadaka, utoaji wa sadaka pale itakapowafikia mauti. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, natoeni katika tulichokupeni kabla hayajawafikia mmoja wenyu mauti. Akasema, Mola wangu mlezi, huniakhirishi muda kidogo nipate kutoa sadaka, niwe katika watu wema. Dada zangu katika imani, hali hizi ndizo zitamfanya yule ambaye alikuwa katika kughafilika awe na hali ya majuto, na huku akiwa katika sakratul maut. Kwa hiyo hakuna budi kila mmoja wetu tujitambue na tuamke, tuzinduke kabla mauti kutufikia. Na kadhalika amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 hadi 70. Wa aqallahum man yajuzu dhalika, na wachache wao watakaovuta zaidi ya hapo. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii imepokewa na Tirmidhi. Dada zangu katika iman, huu ni ujumbe tosha kabisa kwa kila mwenye kuzingatia na aliyeghafilika, kwani ni hakika kabisa zama hizi tunaishi miaka michache, na ikitokea mtu amefikia hata miaka 100 anaishangaza dunia na vyombo vya habari vinamzungumzia. Kwa hivyo tujitahidi na kwa kutenda mema na kukatazana maovu. Shukran jazila.